Mke wangu. Hebu kwanza njoo. Sasa mke wangu, kuna shamba lilibaki kidogo kule kupalia. Nadhani tukienda wawili tutalimaliza. Hebu tuende shambani tukamalize kupalia.
Mimi siendi.
Hey, kwa nini uendi?
Kwani lazima kwenda?
Hivi mke wangu, shamba lile naelekea kulimaliza peke yangu, hujawahi kwenda na kila siku nikikwambia tuende unakataa. Na kwa nini sasa?
Sio lazima kwenda. Nimekwambia mimi siendi.
Okay. Nimezoea kwenda shambani peke yangu, nimezoea na mke wangu upo. Okay, sawa. Basi naenda shambani, nikirudi nikute umeshaniandalia maji ya kuoga.
Shit.
Tumeelewana?
Nikipata nafasi nitakuandalia.
Hey.
Yeah.
Sasa mimi naondoka, nikirudi nikute maji. Ha.
Niende nikute maji. Maji sitengi. Napenda mziki.
Genie X 66.
Sure. Yeah. Once again, once again, once again. Lina bana lina taiti, sijawahi pata penzi la hivi. Hii kitu kutoka sio rahisi, hata kuzama pia sio rahisi. Nahisi nimekolea sana, kweli hivi sio kawaida, maana wewe hujaachia mwanya, umeniteka umeniiba. Oh, ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama we, nilalelale kifuani, kichwani anitawale. Ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama we, atainipa burudani hivi. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi.
Hivi wewe ni mwanamke wa design gani? Nimekwambia nikute maji ya kuoga hakuna. Alafu umejikalisha hapa tu unacheza cheza muziki. Muziki unakusaidia nini huu? Unashindwa kutimiza majukumu yako kama mama. Kama mke ndani ya nyumba, hata maji shambani umekataa kwenda na kunitengenezea maji umeshindwa. Hey, wewe fashion yako ni ipi?
Hivi mimi na kazi zangu hapa na bidii. Unanikatiza starehe kwa nini?
Kaa kimya bwana, amka niletee maji ya kunywa.
Sawa.
Hivi ni nani aliyeumba mapenzi yana run dunia? Yani dosalale na chechemea, sitembei na chechemea, sisogei, matumaini sina. Haya ya. Ukisikia unapendwa unalinga, hata salamu na uchuna. Nami mwana wa mwezio, nina moyo mama, sina moyo wa chuma, ukinitenda inauma. Even lop lop ama misop sop. Haya, najaribu kutuma kameseji kwa manga utaki, kila siku nakubembeleza, unanichunia, maswali ninakuuliza, unasema yes, ila moyoni I love you. Achilia moyo niingie kwako nipumzike, unaniganda ganda uchoki, Kasula kaupole, tabia zako adhilizishi, ni vigumu kujua mtu akupendaye kizati. Zile pigo za kunata, mbwembwe za Snapchat unaniletea. I love you, ajeje ajejeje, I love you. Oh baby love me, yeah, love me, ajeje.
Yaani wewe umekuwa sasa mtu mzima. Eh?
Yaani mke wangu, imefika mahali unanivunjia na heshima. Sasa subiri nikupe haki yako ambayo ni ya msingi unayostahili. Sasa kwa taarifa yako, wanaume wenzangu huwa wanatoa talaka tatu, mimi nakupa 10. Kwa sababu umekuwa na kiburi na umekosa nidhamu na mimi. Na Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu. Sasa nakupa talaka tano. 1, 2, 3, 4, 5. Shika hizi talaka tano, ni kwa sababu umekuwa na kiburi na umekosa nidhamu, umeshindwa kushika majukumu yako. Shika hizo talaka tano, kwa sababu Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu. Wewe umeshindwa. Alafu na hizi tano nakupa kwa sababu wewe unataka kuwa kichwa cha nyumba, unataka kuwa patrol, na ndio maana kila jambo nikikuelekeza unakataa, nikikwambia hiki unakataa, twende shambani unakataa, nitengenezee maji unashindwa, unashindwa kufanya usafi wa nyumba. Sasa nakupa talaka hizi tano, chukua. Get out from my house now. Toka nje. We, toka nje. Toka nje. Hauna taaluma ya kuishi na mimi.